Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU imetangaza kumekuwa na kupungua kwa vitendo vya upokeaji na utoaji wa rushwa nchini, kitu ambacho kimesaidia kwa kiwango kikubwa na ongezeko la utolewaji wa elimu na uelewa kwa wananchi. TAKUKURU imekiri kumekuwa na mafanikio kwenye mapambano ya rushwa, hasa kwenye manunuzi ya serikali ambayo kwa muda mrefu yalikuwa yakinyoshewa kidole cha lawama. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu.
Tatizo la rushwa kwa muda limekuwa ni tatizo, kwani wananchi wamekuwa ni sehemu ya kutoa na kupokea rushwa, kitu kilichokuwa kinachangiwa na wengi kutojua haki zao na hivyo kuchangia kurudishwa nyuma kwa maendeleo ya nchi. Ofisi ya TAKUKURU inaliona hilo na kuanza mkakati wa kutoa elimu unaoonekana kutoa matunda, ambapo mkurugenzi wa uchunguzi Alex Mfungo amesema wamekuwa wakiwasihi wanasiasa hasa kipindi cha uchaguzi kuacha kushiriki vitendo vya kutoa rushwa.
Kwa mfano, wakati mwingine tunapokaribia uchaguzi kuna rushwa za aina yake zinazojitokeza, kwa sababu utakuta mwaka wa uchaguzi tunaanza ule mlolongo wote wa uchaguzi tayari una rushwa zake. Lakini niseme tu kwamba tatizo linaenda linapungua, lakini sasa kuna taswira zingine za kimataifa. Tatizo linaenda linapungua, watu wanaenda. Mimi takwimu zangu zinaonyesha kwamba uelewa unaenda unaongezeka wananchi kuelewa tatizo la rushwa. Kwa maana hiyo tunawapata watu wengi wanakuja kutoa taarifa za vitendo vya rushwa, lakini kuna maeneo mengine ambayo wananchi wenyewe wanawakamata wala rushwa.
Ripoti ya REPOA ilitaja TAKUKURU kuhusika kwenye rushwa, na hapa mchambuzi wa siasa za kimataifa Abdulmalik Atiki amesifu taasisi hiyo kwa utendaji wake.
Pia TAKUKURU wametoa majina ya watu takriban 287 ambao kwenye tovuti yao, kwenye wavuti yao kwamba hawa ndio wala rushwa. Kwa hiyo inaonekana zipo juhudi za dhati za kupambana na hili jambo.
Mfungo akafafanua pia shutuma za jeshi la polisi kuhusika na rushwa, huku akisema adhabu juu yao zinachukuliwa ikiwemo kufukuzwa kazi.
Sasa mimi na imani na jeshi la polisi kwamba linafanya kazi, lina watu wengi na katika watu wengi hao ukosi, kwa sababu watu wote wanatoka kwenye familia ambazo kimsingi kwenye jamii ambayo iko corrupt. Sasa unavyowaingiza kwenye utumishi wa umma, wanavyoingia kwenye utamaduni wa utumishi wa umma.
TAKUKURU imekuwa ikisimamia na kudhibiti rushwa nchini, na kwa sasa wamekuwa na mfumo wa kutangaza majina ya wahusika ambayo yanachukuliwa hatua za kisheria ili kudhibiti vitendo vya ulaji wa rushwa. Esther Malisa, Azam TV, Dar es Salaam.